Kamati ya Bunge ya Uwekezaji Mitaji ya Umma PIC imefanya ziara katika miradi ya Shirika la Nyumba la Taifa NHC iliyoko Dar es Salaam. Akizungumza na waandishi wa habari baada ya kutembelea miradi ya Morocco Square, 7-Eleven na Samia Housing Scheme, mwenyekiti wa kamati hiyo Jerry Silaa amesema mashirika ya umma yameundwa kufanya kazi ya kutengeneza faida ili kufikia malengo. Pia Silaa ameyataka mashirika ya umma kuhakikisha wanashirikisha serikali katika mipango yao ili iweze kufahamu gharama za kusimamisha miradi mikubwa na kufahamisha Watanzania.
Kuhakikisha miradi kama hii na mashirika kama haya ya kibiashara yakiwa yanafanya mipango yake, serikali iunge mkono. Gharama ya kusimamisha miradi kama hii, na baadaye naamini tutaifanya public na Watanzania wajue kwamba gharama ya kusimamisha miradi kama wa 7-Eleven Kawe na ule Morocco Square, gharama ya kusimamisha iligharimu shirika kiasi gani. Kwa mara nyingine tunapofanya maamuzi yetu tuzingatie mashirika haya ya umma yameundwa kufanya kazi ya kutengeneza faida. Kwa tunapounda shirika tukaweka wakurugenzi, tukaweka bodi, wakati mwingine tuiamini, tuache ifanye mipango yao kwa malengo yaliyojiwekea na sheria ya bunge ili wafikie yale malengo bila kuwa na intervention. Sasa intervention kama ya 7-Eleven na Morocco Square imeligharimu taifa, na mambo kama haya lazima yasemwe ili baadaye na sisi ambao ni viongozi tukiwa tunafanya maamuzi yetu tuwe tunafanya kwa umakini ili kwenda kulenga kutomuingizia Mtanzania wa kawaida hasara, kwa sababu mashirika ya umma mwenye mali yake ni Mtanzania, faida ni ya Mtanzania na hasara ni ya Mtanzania.
Naye mkurugenzi wa Shirika la Nyumba la Taifa NHC Hamadi Abdullah ameishukuru kamati hiyo kwa kutenga muda wao kwa kuthamini majukumu yao waliopewa ili kusimamia mashirika ambayo yanafanya uwekezaji.
Kwangu ni kuwashukuru kwanza kamati ya bunge ya investment kutenga muda wao. Leo ni siku ya Jumapili, watu wangekuwa kwenye ibada, lakini wametenga muda wao kwa kuthamini kwanza majukumu ambayo wamepewa na taifa hili la kusimamia mashirika ambayo yanafanya uwekezaji. Kwa hiyo kwetu sisi kwa kweli tunashukuru sana. Lakini vile vile tumekuwa tunapata mawazo ambayo ni very very positive kutoka kwenye kamati. Tulikutana nao Dodoma walivyotembea mradi wetu wa Iyumbu, tulipata mawazo mazuri sana ambayo tunafanyia kazi, lakini vile vile toka asubuhi tumekuwa na majadiliano kuhusiana na utendaji wa shirika, lakini vile vile tulifocus kwenye miradi mitatu.
Mradi wa Morocco Square umekamilika kwa asilimia 97 na muda si mrefu wataruhusu wapangaji, na mradi wa Samia Housing Scheme unaendelea na ujenzi ambao unatarajiwa kukamilika mwishoni mwa mwaka huu. Jina langu ni Suma Isaac na hii ni Wasafi News.